Ibishibya ngene. Kama mama na banyu bamweta nombe na TV mwabimona bibi bale na haki yeta nombe na TV. Na musongola ba ombaka na musongola na tenda tole anina buipi. Abe chose to mango ya fipa. Hakuna shemeji yake ya mtu ambaye ataweza kumtamani mke wa kaka yako. Na nonge bino nalokonda.
Mbona unakuwa unaongea unacheka, hujaamini?
Ye, bwana, kwa nini nikose kuwa na furaha bwana? Nina furaha sana mimi kuoa bwana na kumsaidia mkewe kazi za nyumba bwana.
Na nguo za ndani unafua zote.
Zote kwa nini? Si ni mke wangu, kwa nini msikia aibu?
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Bana, leo nimepata SMS kutoka kwa Andrew Federal Boy. Anasema kuwa tayari ameshamwagizia baba pesa. Basi nimekutana naye tuweze kujua mengi zaidi, tujue ukweli ambao umejificha kati yake yeye na Andrew Federal Boy. Bwana, ungana nami mwanzo mwisho uweze kufahamu mengi zaidi kutoka hapa Sadi TV. Ite J4G ikiwa na Maston. Inakuwaje kaka?
Salama bwana.
Unaona unawajibika hapa.
Nasaidia mke wangu bwana.
Yuko wapi shemeji?
Shemeji yako nimemtuma sokoni aende akaemee mchicha na ndagaa, kwa sababu mimi napendaka kula ndagaa sana za baharini bwana.
Kwa hiyo tukubali maneno ya Andre, alisema kuwa ameshakuagizia hela kwa umeoa kweli?
Andrea alinipelekea hela, nimeshaoa mtoto wa kike wa Kia. Kwa ni hapa Mvugwe.
Mungu yeye umemtoa mwanamke.
Ndio nimtoa mwanamke, kwa nini sioe?
Lakini sasa tushafika magharibi mara pili hapa tujamuona hata siku moja. Yatokana na nini mpaka unakuwa unamficha mke wako hutaki kumuonesha kwa watu?
Unajua watu wengi wanataka sana kuingililia wake za watu. Na ndio maana mimi mke wangu namficha sana. Siwezi taka kila mtu aje akafanyifanye mazoea na mimi hapa. Kwa sababu mimi nikingana na oa tena watu wa mnyakue hivi nimemtuma na mtoto wa nani wa dada yangu ampeleke sokoni. Anifanyie naye ulinzi kabisa.
Na sisi hatutoke hapa tunamsubiri mpaka afike.
Karibuni tu, hamna shida. Kama mtamsubiri karibuni sana. Kwanza hivi ndio vizuri sana ni marafiki zangu kuja kunitembelea. Wanaume wengi hawataki kusaidia wake zao kazi za nyumba, wanaona wakifanya hizo kazi za nyumba kukosa masahani, anaona kama vile atageuka kuwa mwanamke. Kipindi hiki sio vipindi vile vya bangi bangi. Hapa tuko hapa kusaidiana kazi.
Kwa hiyo sasa ndio kutumia shilingi ngapi au laki ngapi ili ukapata mahali ya kwenda kuoa na mahali ya kununua vitu vingine vya mahitaji vya ndani?
Andrew alinipelekea milioni 3. Nikaweka milioni 1 kule Kubukwe, Mvugwe.
Sio Nyamidao tena.
Msamahani pale Nyamidawi. Niko mwanadamu. Nikaleta mke wangu hapa sasa hivi ndio anaanza sasa ujauzito wangu. Na hivi nimemtuma kwanza aende akajinyooshe kwanza aende kule sokoni aende akanunue vya kununua tu kule.
Hauogopi wazi wa hao wezi wasije kukuibia mke wako huyo?
Si ndio hao ndio maana mimi sitaki mazoea. Kila mtu anapooa, fulani wewe ulioa, nilioa bwana. Kumbe wako wanakuja kuzunguruka kama videnderi hivi, kama vidume vya mbwa kuja kuzungurukia nani mke pale.
Lakini atakiwa tumuone mke wako. Kila mtu anatamani amuone mke wako.
Mtamuona tu, hakuna hata majioni tu masaa 10 mtu mtamuona.
Labda hujiamini, kwa sababu mtu ambaye anajiamini lazima amuoneshe. Wewe unahofia usije wakamuiba, inakuwa hujiamini kivile.
Mimi najiamini sana. Unajua kila mtu ana tabia za kulea nyumba yake. Mimi malezi yote ambayo mimi niko najilea ni malezi yangu mimi mwenyewe. Sio malezi ya kila mtu. Mimi nichukue malezi ya kila mtu, hamna. Nachukua malezi yangu mimi mwenyewe na Mungu kunipa malezi yangu mimi. Na ndio maana niko hapa kwa kumsaidia mke wangu kukosha masahani, aje huku tu akapigepige chakula polepole hapa basi.
Tulisikia kuwa kabla Tulisikia kabla hujaoa wewe uliwahi kuibiwa na wezi hao. Ilikuwa kwaje mpaka wakuibia kwanza wewe?
Unajua hawa ndugu zetu wa mwizi tumeisha wasema sana na tutaendelea kuwasema kwa sababu nao wana akili. Walikuja kuniibia kabla mimi sijaoa. Wakaja kuniibia radio na katala tu, katala ka shilingi 20,000. Wakanipeleka navyo bwana. Lakini wakati nilipooa Mungu akasema ya kwamba oa tuone tena. Hivi kwanza mimi niko nataka ninunue sasa mbwa mbili zile za dume zile, kwa sababu kunifanyia ulinzi hapa kwenye upango wangu.
Kwa hiyo unaona umbo utaweza kabisa kulinda.
Mbwa Sitanunua wale wa mbwa wabovu wabovu, nanunua zile mbwa za kizungu.
Yeah. Juzi kati tulishuhudia kuona panya anakimbiza paka. Huyo utakuja kushangaa na wewe mbwa zako zinakimbizwa na mwizi. Utasemaje hapo?
Mimi mbwa zangu Mungu mwenyewe ndio atazilinda. Sitaziwekea kwenye mairizi, hapana. Ni Mungu mwenyewe ndio atazilinda. Na hakika Mungu ndio mlinzi wa kila kitu hapa duniani. Kwanza hata mimi nataka tu dunia mzima ama hapa kambini tulipo, watu wote ambao wako hapa na kuonaona hivi vimwizi vimwizi havitaki kueleweka na viko hapa kuletaleta uchunganishi ndani ya kambi. Naomba yeyote ambaye iko na pesa aweke uani na anunue mbwa kwa sababu ya ulinzi, anunue mbwa aweke uani kwa sababu wamwizi wameshatusumbua sana.
Aweke uani. Uani ni nini kwanza?
Uani ni labda wewe huwezi jua uani, mimi nitakuelewesha tu.
Aweke uani.
Uani tu kwa Kiswahili cha kule kwetu Kongo, kwetu tulitoka DRC, upango, lupango.
Aweke uani.
Lakini hapa Tanzania wanaita uani. Tuko nchi ya watu bwana, ni lazima tufuate kile tunachoambiliwa na wenyeji hapa Tanzania.
Sawa, nimeelewa kwa sijaelewa hapo.
Wewe utaelewa. Mimi nakwambia hivi. Mimi ni Mkongomani mkimbizi, niko hapa. Lupango ndio Kiswahili cha kwetu Kongo. Lakini hapa tulipo Tanzania ni uani.
Hapa ni uani.
Uani ni uani.
Yaani tukiwa Tanzania ni uani. Ukiwa Kongo ni unaingia kwenye upango.
Kongo ni lupango. Kwenye upango wa watu.
Ukiingia Tanzania unakuwa, yaani ukiingia kwenye Tanzania unakuwa uani tayari.
Uani Tanzania inaita uani kabisa.
Nzima yote ni uani. Yaani tunazungukwa na fence kubwa tu.
Fensi sawa tu, hii hiki kingine Kiswahili sawa tu.
Haya sasa tulikuwa tujui kumbe ukiwa Tanzania uko uani. Unazungukwa na fence uko uani. Ukiwa Kongo upo kwenye upango.
Huko kwenye upango. Nyumba zako ziko kwenye upango.
Ah.
Kwa sababu upango unamaliza mambo ya makelele na watu. Unajua watu wengi wanakuja kuingia tu, utakuta mtu anaingia ndani ya upango hajapiga hata kupiga, utafikiria sasa mwe wote mmeshachangia lulu lupango. Na vile havitakiwi, sio kweli. Na ndio maana mimi nimesema hivi, yeyote ambaye iko na pesa anunue mbwa kwa sababu ya ulinzi. Na yeyote yule ambaye ataona yeye hana pesa, basi kuna mambo mawili, usamehe ama unani kabisa.
Asamee nini sasa?
Kusamea mwizi wewe kama ni Mkristo, kwa sababu watu wengi, mimi niko Mkristo, mimi niko Mkristo. Sasa huko Mkristo utaendelea kuonewa mpaka wakati gani? Ile malunguniko ya mtu unapokwenda kumwibia mtu, ile malunguniko ile ni chukizo mbaya sana, sio vizuri. Mimi mama yangu mzazi wa kunizaa aliwahi kuniambia hivi, nataka nisaidie wa vijana ambao wameshaoa. Aliwahi kuniambia kama baba yangu mzazi alikuwa akimsaidia sana wakati mimi sijazaliwa. Baba alikuwa akimsaidia kwenda kubeba bivunde kule mbali kule, kama kule kwenye wanaweka tu miogo, wanaweka kwenye watu wanaenda kuropoa, wanaweka kwenye vilinda, nabeba kichwa baba yangu mzazi. Lakini wanaume wa siku hizi ni tonge tu, utakuta tena tonga nao kula yeye. Ni tonge kama vile atake kuacha aache kula ugali. Sasa hizo sio sheria za mzuri. Tuko hapa kwa kusaidiana. Mwanamke naye ni mtu. Hata ambao wako Marekani, wako Sudeni, wataniona hivi. Mwanamke naye ni mtu.
Marekani na wapi?
Sudeni, Marekani, Australia na Norvege, sijui wapi na wapi huko mpaka Europe huko kote ma India.
Johannesburg.
Mwanamke ni mtu wa ndugu zangu wa Tanzania, mwanamke ni mtu wa ndugu zangu wa Kongomani na Warundi na wengine. Kazi zote wewe unamwachia, akoshe masahani, akatoke kufua manguo, hajapumzika, anaanza kukosha, hajamaliza hivi, anaanza kuanza kutwanga sombe, kila kitu unamwachia mwanaume. Na huku mwanaume wa kuzuazurura kama mweu tu. Hizo sio sheria mzuri sana. Mimi niko hapa bwana kwa kumsaidia nani mke wangu. Hata nimsaidie tu aje huku mama wa watu, hata akapoepoe zake. Mimi nikimsaidia hivi basi sinitakuwa niko mwanaume tu. Nitakuwa niko mwanaume tu.
Sawa, na sisi tunamsubiri. Labda kuwa amechelewa sokoni, utakuwa uwezo ulimpitia huku.
Amna, mimi nimempeleka kabisa la mlinzi, mpwa yangu ni mkali bwana. Kwa nataka hata watu wengine unapokuwa na mke mpeleke hata na shemegi yake, ampeleke kwa sababu vinyanyaso viko sana. Wa vijana wengi wako na tamaa tamaa sana. Huyu jingo yeye naye awe mtoto mwanamke kama huyu.
Nakwambia Waswahili wanakuambia ainaga ushemeji tunakulaga.
Sasa Amna, labda huyu awe mdogo wako mkosefu wa adabu tu. Hakuna shemeji yake ya mtu ambaye ataweza kumtamani mke wa kaka yako. Huyu ni kaka yako ama sio kaka yako?
Shemeji wa mtu atamani mke wa kaka yako.
Amna, mimi nasema hivi, huyu sio shemegi. Kuna huyu hajakuheshimu. Yeye anaanza kukurisi na bado wewe hujafa bwana.
Shemeji si anataka.
Anataka nini? Mimi nilikwenda nini nilienda kukuchukulia wewe?
Shemeji nipe. Shemeji nipe.
Amna. Hii sio kweli.
Shemeji akiomba nampa.
Amna bwana, labda wapani hivi kwa upumbavu tu.
Lakini wewe shemeji yako akikupa wewe haufanyi.
Amna, mimi niko Muislamu mzuri sana.
Hauzami kabisa.
Waislamu wengi hawako na hizo tabia bwana. Kwanza Waislamu wengi wanaonewa sana kwa sababu ya hilo. Wamwizi wameshatusumbua kwa sababu sisi tuko kimya kimya na hii mambo ambayo Mungu alikuja nayo, au ukiua basi unalipizwa. Kwa nini? Mwizi mimi acha kanibie, mimi ninatafuta kwa nguvu zangu, mwizi acha kanibie. Na ndio maana nimesema hivi, yeyote abata mukuleta obwa kambe yose mukuleta obwa. Mu etema lupango, mukuleta obwa. Ni yise achana teshi osa. Nataka nitende mwene ruga to ebembe. Ba omba kamanga balete balefi balefi nose marasta nche buibi busuku. Nonga mumu mbuibi nongi mwe naboloki. Sasa chicho tabia bandu kote chichishi changene ba ombaka. Kila usuku nikimumbona ninabezwe sana imona mwana binywa ombaka. Bazeta bamo bashichi ana olo makaburi olo bamuchi ana bale ba ombaki bamuchi mabileba. Sasa ubona kwa omomwana no pata ngento oli uitenda nake. Na musongola ba ombaka na musongola na tenda tole anina buipi. Abe chose to mango ya fipa. Ni ise diambachana nyumba tamashima osa, ise diambachana tamashima osa. Lakini oboleano sema wachuko wapika chobetonge dame karata ibyo byuikira mapapa amampela. Nde mutangu ikanu picha nimo mulangesha ise diambachana teshi osa. Ati ikanjo la kanja ati ifula bikama bya bano nafula. Tushibe mpumbavu watu tushinjinga bwana. Boni mwitega atendele ni bubino iosa machana ile haramu sana. Nano ngebino nalokonda.
Mbona unakuwa unaongea unacheka hujamini?
Ye? Bwana, kwa nini nikose kuwa na furaha bwana? Nina furaha sana mimi kuoa bwana na kumsaidia mkewe kazi za nyumba bwana.
Na nguo za ndani unafua zote.
Zote kwa nini? Si ni mke wangu, kwa nini msikia aibu? Kuko wengine watu wanakataa kutembea na wanawake, ucho machano na chemi, nina yale anakio. Hey. Wakati emu nchango emu ngwara. Sasa shila chemi ashobwe tushitagwa no bibi no sekwa furaha waanja mitumbu. Ibishibya ngene. Kama mama na banyu ba mweta nombe na TV mwa bimona bibi bale na haki yeta nombe na TV. Ba Yesu alo ba onda ba bana.
Haya ba. Asante kwa muda wako bwana.
Tose die ba achana machumba pato mangu ya nini ile tonge cha mima ati kanja kanja. Ati bela be machi macho dushe mbe ele.
Hata kumfulia chupi.
Amna.
Kivipi sasa? Unasema nguo za ndani unafua.
Amna.
Usisema nguo za ndani unafua.
Angu kuko nguo za mtu mwenyewe kujifulia yeye mwenyewe. Wewe unataka ufue hizo chupi za mke wako kwa sababu unatafuta nini?
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.